Kinachoendelea sasa hivi mitandaoni tunakifahamu kuhusiana na CEO wa Simba Barbara Gonzalez, lakini pia kumuhusu Haji Sunday Manara. Siku ya jana zilisambaa voice note kwa sauti ya Haji Manara akiwa amemtumia CEO wa Simba Barbara Gonzalez, ikiwa inasemekana hivyo. Na wakati voice note hiyo anaizungumza Haji Manara, amezungumza mengi ikiwemo pia na kusema kwamba hizi voice note atamsikilizisha na kila mmoja ambaye yupo kwenye uongozi wa Simba basi atafahamu kinachoendelea kati yao. Na Haji Manara amezungumza ni jinsi gani Barbara Gonzalez jinsi anavyomchukia na kutompenda, sababu ikiwa ni nini mpaka sasa hivi haijulikani. Je, kuna nini ambacho kinaendelea? Lakini Manara amesema baada ya mechi kumalizika basi watafahamu mengi zaidi wana Simba. Lakini pia Manara amezungumza kwamba atamfukuzisha yeye. Yaani Manara amesema atakavyoviongea basi CEO wa Simba Barbara Gonzalez yeye mwenyewe ataachia ngazi na kuondoka Simba. Sasa kutoka kwa DC wa Instagram Mwijaku naye pia ameonekana kuingilia kati swala hili baada ya kuposti picha ya Barbara kwenye ukurasa wake wa Instagram, na hii ndio caption iliyofuata: I'm so proud of you Barbara, usisumbuke na kelele za wasiojitambua. Sisi wana Simba tunakuamini na tuko nyuma yako. Hakuna mtu mkubwa zaidi ya Simba yenyewe, na kama kuna wengine wanataka kuondoka waondoke tu, na Kigoma wenye timu yetu tutakuwepo na tutashinda tu. Wasemaji wa kujitolea tupo hapa. Time to shine Madam Barbara, go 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 madam. Simba Tanzania, Simba kwanza, alafu personal issues baadaye. Ula huu ni muda wa Simba Sports Club. Hicho ndo ambacho amekiandika Mwijaku baada ya kumposti Barbara, na moja kwa moja inasemekana kwamba huenda amemlenga Haji Manara. Ukisema kwamba usisumbuke na kelele za wasiojitambua means mashabiki wameitafsiri kwamba Manara hajitambui kwa sababu personal issues zao inabidi waziweke pembeni, kwa sababu pia Manara ndio mtu ambaye anatajwa kuwa na tofauti na Barbara. Hivyo moja kwa moja Mwijaku inasemekana kwamba ame attack Haji Manara. Una comment gani juu ya hili mwanamichezo? Dondosha comment yako hapo uniambie. Mimi naitwa Idmola.